Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Ayubu Lenadi. Mimi ni mwenyekiti wa idara ya uinjilisti nayetumika chini ya mchungaji mpakwa mafuta Vincent Malenda wa kanisa la Calvary Assemblies of God Macedonia Mission Center Kisasa. Ninayo furaha kubwa kukukaribisha ndugu yangu mpendwa, popote pale ulipo. Tuna mkutano utakaoanza tarehe 21 ya mwezi huu hadi tarehe 27 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 kamili. Basi muda huu na wakati huu nikwambia kwamba yupo mhubiri mkubwa wa injili wa kimataifa, jina lake Isaya Kisimbula kutoka jijini Dar es Salaam. Basi muda huu na wakati huu nikupende kuambia kwamba walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Lengo kuu la kuhubiri injili tunasoma katika kitabu cha Marko ile 16:15, anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Lengo kuu la kuhubiri injili ni ili watu wampokee Kristo, watu waokoke. Hilo ndio lengo kuu la kuhubiri habari njema ya Kristo. Tunaona kabisa katika maandiko Yesu anaeleza wazi kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, kwa watu wote, kwa ulimwengu wote. Kwa lengo kuu ni kuhubiri injili, watu waokoke, ndugu yangu mpendwa. Lakini pia tukuletee kitabu cha Mathayo 11:28, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nataka nikuambie, inawezekana kuna shida imekuwa inakusumbua kwa muda mrefu, kwa kipindi kikubwa. Wakati umefika wa kupokea muujiza wako. Wakati umefika wa kukutana na Yesu. Wakati umefika Yesu akuweke huru, kwa sababu yeye amekuja ili awaweke huru wote wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali, wanaosumbuliwa na nguvu za giza, wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali. Huu ni wakati wa kukimbia. Ukiona hatari lazima ukimbie. Ukiona shida inakuja lazima ukimbie. Huu ndo wakati wenyewe wa kumkimbilia Kristo ili uje ukutane na muujiza wako. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye shida mbalimbali, nami nitawapumzisha. Inawezekana una shida, una matatizo, matatizo ya kifamilia yanakusumbua, ndoa inakusumbua, watoto wanakusumbua, mambo mengi, magonjwa yanakusumbua, wachawi wanakusumbua, ukilala wachawi wanakutesa. Huu ni muda wa kukutana na Yesu. Huu ni muda wa kukutana na muujiza wako. Huu ndo wakati wenyewe, ndugu yangu mpendwa, popote pale ulipo, huu ndo wakati wa kukutana na Kristo. Maana tumeona kabisa anawaita watu wote, wanawake wote, wanaume wote, wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, na wataombewa bure kabisa kwa jina la Yesu, na wao watapona, vifungo mbalimbali watafunguliwa, maana jina la Yesu lina nguvu ya kufungua vifungo vyote vinavyowatesa watu, vifungo vyote vilivyowafunga watu watafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu ana nguvu ya kuwafungua watu, ana nguvu ya kuwaokoa watu. Tunaona Yesu alikuja kwa ajili ya kuwaokoa watu. Kazi ya Yesu ni kuokoa, kazi ya Yesu ni kuponya, kwa hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo walete wenye shida mbalimbali na wagonjwa wote, walete wenye matatizo mbalimbali, vifafa, viwete, walete, watakutana na Kristo mtenda maajabu, mtenda miujiza. Wataombewa bure kwa jina la Yesu na watapona kwa jina la Yesu. Basi muda huu na wakati huu nipende kuwashukuru wasikilizaji wote ambao mnanisikiliza. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana.